Fungua nami katika kitabu cha Yoshua au kipenda Yoshua sura yake ni ya kwanza mstari wa 9. Joshua chapter 1 verse 9. Biblia inasema hivi: kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Kwamba tumeamrishwa, si kwamba tumeombwa, tumeamrishwa kwamba tuwe hodari, tuwe na ujasiri, maana Mungu muumba mbingu na nchi yu pamoja nasi. Na naposoma pale napata kuangalia kwamba then hatuna option ya kuwa na uoga, maana tumeamrishwa kwamba tuwe hodari. Na anasema Bwana kwamba Mungu atushikae kwa mkono wake wa kuume, Mungu ambaye yu pamoja nasi, ambaye ameahidi kwamba I will never leave you nor forsake you. Naposoma Biblia natambua kwamba yeye si mwanadamu aseme uongo. Kwa hivyo kile anachokisema lazima atakitenda. Kwa hivyo basi anapotuamurisha hapa kwamba tusiogope, maana yu pamoja nasi, kwani ameuliza pale mbeleni kwamba is there anything too hard for me? Nothing is too hard for him. Kwa hivyo mbona basi tuingize uoga? Mbona tuogope? There is no reason for us to fear. Najua kwamba tumekabiliana na mambo mengi tu katika msimu huu, lakini kile ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Mungu yu pamoja nasi. Na especially now ni wakati tumshukuru Mungu kwamba ametuongoza katika mwezi uliopita, umekamilika vema, twaingia katika mwezi mpya. Yafaa tuingie kwa ujasiri, tukidecree na kudeclare vitu ambavyo tunatamani tuone katika mwezi huu pasipo uoga. Kuna mambo ambayo watamani Bwana akutendee, si wakati wa kuogopa nasema na in case ikose kufanyika, na ni Mungu kweli anataka nipate hiki. Ni Mungu? Hapana, ni wakati kama unahisi ndani mwako kitu fulani na unahisi na uzito fulani, unajua kwamba huyu ni Mungu anakuelekeza. Please go for it, do it. Usiregarege, wacha tuenende pale tumtazamie Mungu na anatenda wema. Sijui ni lipi namwaminia, lakini najua kwamba katika mwezi huu mpya nahisi kutangaza kwamba baraka za Mungu ambazo amekusudia kwa ajili yako na mimi zikapate kutupata kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi Oktoba nahisi kutangazia asubuhi ya leo kwamba chochote kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu, naja kwa ujasiri pasipo uoga nikitangaza kwamba kiachilie. Kiachilie kwa jina la Yesu Kristo. Maana najua Mungu amesema kwamba anatuandalia mema, ana mpango mzuri nasi, na hivyo basi anatuwazia mema. Wow, hayo yote basi Mungu ameyasema. Na hivyo basi katika mwezi wa Oktoba, promotion ambazo Mungu amekusudia kwa ajili yetu nazipokea, kwamba mwezi Oktoba unaziachilia kwa jina la Yesu Kristo. Ile afya njema ambayo Mungu amekusudia katika mwezi wa Oktoba, nasikia kutangazia mtu kwamba Mungu ameziachilia, ameruhusu tuzipate. Na we mwezi Oktoba kwamba nakutangazia ziachilia afya ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye basi yafaa inuliwe katika mwezi huu kihuduma, mnatangaza kwamba mwezi huu ni wake wa kuinuliwa. Vizuizi vyote nakemea, hali zozote za kurudi nyuma nakemea. Neno la Mungu lasema kwamba Mungu anatuinua kutoka kiwango kimoja hadi kingine, si kutushusha, kutuinua. Ndiposa katika mwezi Oktoba natangaza promotion kwa kila mmoja ambaye ananisikiliza kwa masuala ya kiroho, kwa masuala ya kihuduma, na vile vile pia natangaza more commitment. Kile kitu ambacho shetani alikuwa anafanya, anatupa hali ya kata tamaa, tunakosa kusonga mbele, tunakosa kuomba, badala ya kuomba ni kulia. Hali yoyote nakemea kwa jina la Yesu Kristo, nikitangaza kwamba kwa mwezi Oktoba, kwamba kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe ya mwisho wa mwezi huu, kwamba Bwana Mungu unatupa kiu cha kulisoma neno lako, kiu cha kuomba, kiu cha kutafuta uso wako. Na ndipo sasa nasoma maandiko anasema kwamba nisongeeni nami nitawasongea, kwamba tunapoyasoma maandiko, tunapoomba zaidi, kwamba tunapokusongea Mungu nao unatusongea, tunapokuwa karibu nasi, nothing is gonna go wrong in Jesus name. Katika mwezi wa Oktoba natangaza umoja katika serikali yetu, natangaza umoja katika serikali yetu, kwamba hakutakuwa na vurugu, hakutakuwa na tofauti. Na Baba, skando zote, wale wote ambao wanahusika kwa ajili ya kuleta umaskini kwa taifa letu, Bwana tunakataa kwamba Mungu, God, you gonna expose them in the month of October in Jesus name, kwamba una expose wale wote ambao wana nia mbaya kiuchumi, kiumoja, kijambo lolote katika taifa hili, kwamba Mungu wote wanakuwa exposed unless wakiri dhambi zao. Bwana nakushukuru kwa ajili wewe ni mwema.
Kwamba katika mwezi wa Oktoba, Bwana, wale ambao wanasafiri, maandiko yanasema kwamba kuingia kwangu na kuondoka kwangu kumebarikiwa. Ndiposa nawatangazia safari njema. No premature death in this month. Kwamba chochote ambacho shetani alikuwa amekusudia kukunyang'anya mume wako mapema, kukunyang'anya mke wako mapema, kukunyang'anya watoto wako au wazazi wako mapema, ninakataa hali hiyo. Mtu yeyote wa familia yetu hataaga prematurely in Jesus name. Katika mwezi wa Oktoba natangaza afya njema. Wale ambao wameishi kumeza dawa, pesa zako zaishia kwenye duka la dawa. Ninatangaza katika mwezi wa Oktoba kwamba utaishi kwa afya njema, hautaishi kwa madawa bali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hodari na ujasiri. Ndivyo tumesoma pale katika mstari huu wa 9 kwamba kwa ujasiri kwamba tutakabiliana kila jambo na tupate ushindi. Maandiko yanasema kwamba we are more than conquerors in Christ Jesus. Tu zaidi ya washindi. May that be your portion. May that be our portion in Jesus name. Kwamba katika kila jambo favor ya Mungu ienende nasi na tuwe si washindi tu bali zaidi ya washindi. Asante Yesu, maana mwezi huu tutaukabili kuanzia tarehe mosi hadi tarehe ya mwisho ya mwezi huu kwa ujasiri. Katika sehemu iliyosalia mwaka, Mungu tukabiliana kwa ujasiri, tukijua kwamba chochote kile ambacho umekusudia, afya njema, promotion, fedha, Baba, tutakuwa kwa madeni tu, bali Mungu utakopeshana, kwa sababu Mungu unatubariki. Kwa jina la Yesu Kristo. I speak your favor upon us, O Lord, as we go out, as we do everything, our work is blessed. The work of our hands is blessed in Jesus name. Asante Bwana kwa kumetamalaki. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Mungu akutende wema. Ni wapo ujumbe umekubariki. Make sure kwa wale ambao wanasikiza redio, enda pale kwenye YouTube, tafuta pale Victor Mandala Himizo, na hii leo tutaongea kuhusiana na ujasiri, tutaongea kuhusiana na kutoogopa, fear not. Kwa hiyo basi ukitafuta hayo utayapata kwenye mtandao pale wa YouTube. Make sure chini ya video hii ambayo basi utapata pale chini yake kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe pale ili basi tuzidi kusemezana kwa pamoja na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe. Ukinapo click kuna neno tu subscribe, una click your subscribe, then kando yake kuna kalama ka kengele, una click tu alama kengele inaitwa notification bell, ili tunapo upload anything kwa YouTube itaku notify kupitia kwa Gmail account yako. Na by the way, wakati una click subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, nawapenda sana, na katika kila jambo tuwe na ujasiri, usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe. Na kwa wale ambao wanatizama kwenye YouTube, wewe ambaye unanitizama sasa hivi, nikujuze hivi. Hapa chini ya hii video kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno in red subscribe. Na unapo click kwa hiyo neno subscribe, ukiangalia kando yake kuna kalama ka kengele. Click pia hiyo alama ya kengele, maana hii alama pia inasaidia hivi, inarahisisha kivipi? Maana ukiwa kwenye YouTube pale ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, bla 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 dot, ama bla bla at gmail.com ni sawa, alafu una sign in na password yako ni sawa. Then baada ya pale, hii inasaidia hivi, wacha nikujuze ndio upate kujua kwa nini. Sasa hivi ukienda kwenye YouTube channel hii iko na video nyingi sana, lakini kile kitakusaidia ni kwamba licha ya kwamba kuna video nyingi, kama umesubscribe then umeclick notification bell, na ukiklik hapo utaletewa options tatu. Moja imewekwa X, nyingine imewekwa ni kama uweke ile yenye inakuonyesha watakunotify. Kunazo tatu. Naam. Kwa hivyo unapofanya hivyo umesha click hiyo. Juu video ni nyingi, ukienda pale any other time kuipata ni vigumu kusearch. Kwa hivyo inakusaidia hivi kwamba tunapo upload ikikamilika tu hivi pap, unatumiwa email kwa Gmail account yako. Unatumia ujumbe pale kuambiwa kwamba Victor Mandala, kwenye YouTube ya Victor, channel ya Victor Mandala ame upload mahubiri ama himizo ambayo inaitwa hivi. Tuseme kama inaitwa kama ile ujasiri, inaitwa, wanakupa na topic, alafu link yake ndio hii unatumiwa. Kwa hivyo la kufanya tu, hauhitaji kwenda kwa YouTube kusearch. Una click tu kwa hiyo link kak, hiyo link itakupeleka moja kwa moja penye YouTube penye hiyo video ipo. Kwa hivyo ndiposa ni vizuri make sure umesubscribe. Na vile vile pia ukitaka kushare ujumbe huu, unataka kushare na rafiki, una copy tu kale ka link, then ukisha copy link weka kwenye Facebook yako, weka kwenye Twitter yako, weka share, ama tumia mtu kwa email, tumia mtu kwa WhatsApp, it is allowed. Tuzidi kutandika injili kwa pamoja. Kwa hivyo ni kurahisisha mambo. Make sure umesubscribe, alafu click notification bell, itakuwa vema zaidi. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Nawapenda sana mpendwa msikilizaji, na katika yote mwezi huu wa Oktoba ni wa baraka kwako. Hakika tutamalizia ukisema una testimony. Hata wengine kabla mwezi ukamilike, ukifika hapa katikati, utakuwa na testimony za ajabu za matendo makuu ya Jehova.
Victor Mandala, nawapenda sana. Shalom. Amen.